Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mashallah. Leo ikiwa ni siku ya Alhamis sawa na tarehe 9 mwezi huu wa 10 2025. Mashallah, taasisi yenu pendwa ya Khidmatul-Ummah tupo hapa Makangarawe katika wilaya hii ya Temeke jijini Dar es Salaam. Mashallah, tukiwa tunaendelea na zoezi letu la kuhakikisha kwamba jamii inaendelea kupata huduma mbalimbali, na leo alhamdulillah tumewashtukiza ndugu zetu hawa tukiwa tumewaletea sadaka hii ya chakula. Mashallah, kama mnavyoona furaha zikiwa zimeshamili katika mtaa huu wa Makangarawe, watoto wakiwa na furaha kweli kweli, lakini vile vile akina mama wakiwa wanaendelea kupata hiki ambacho wameweza kuletewa na taasisi yao pendwa ya Khidmatul-Ummah, kitengo hiki cha kuhudumia jamii. Nichukue fursa hii niwashukuru na niwaombee kwa Allah wale wote ambao kwamba wanashirikiana nasi katika zoezi hili la kuhakikisha kwamba jamii inaendelea kupata huduma mbalimbali. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Lakini vile vile nitoe wito kwa wale ambao wanapendezwa na jambo hili, basi muweze kuungana nasi ili tuweze kupata nguvu zaidi, ili jamii yetu iendelee kupata huduma mbalimbali.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu ambaye ametukusanya leo. Hatujakusanyika hivi kwa ujanja wetu, ni kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatoa shukrani kubwa kabisa. Kwa kweli tunashukuru Mungu. Leo kuna baadhi ya wanafunzi wa madrasa walikuwa wamefunga, cha kukila walikuwa hawajajua tutakula nini, lakini Allah ametulisha leo kupitia wanadamu wake. Ndugu zanguni mliotoa sadaka hii ya chakula, juisi, sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Humu kumechanganyika watoto yatima, kumechanganyika watoto wenye hali ngumu, wazazi wenye hali ngumu, wana wagonjwa majumbani, lakini tumewapigia simu waje chukua sadaka ya chakula, wamefurahi tena wamefurahi. Furaha yao wanaombeni dua nyinyi wahisani wetu. Mwenyezi Mungu awazidishie pale ambako mmetoa, Allah awazidishie, Allah awahifadhi, Allah awalinde, Allah awasiri kwa stara yake, hawahifadhi kwa hifadhi yake, hawanusuru kwa nusura yake. Kwa kweli tumefurahi sana, sio zoezi hili tu, tumefurahi mpaka watoto wetu wengine mayatima juzi wamepata mabegi. Kwa kweli wana furaha ya hali ya juu. Kwa kweli tumefurahi sana.